Tumepata heshima hii ya kuwa wenyeji wa mkutano mkubwa wa nishati barani Afrika. Kwa nini sasa ni sisi? Siri ni moja tu. Unajua, diplomasia ya kimataifa, nchi yetu imepiga hatua kubwa sana. Rais amefanya kazi kubwa sana ya kuifanya nchi yetu, kuitangaza na kuipa heshima kimataifa. Benki ya Dunia na AfDB wakasema kuwa tunataka kufanya huu mkutano Tanzania kwa sababu tumeimarisha sana diplomasia yetu ya kimataifa na kufanya sisi kuwa sehemu ya watu ambao wanaweza kuheshimika kimataifa. La pili, sekta ya nishati. Tulivyopimwa na Benki ya Dunia mwaka wa jana, nchi yetu ilikuwa ya kwanza Afrika kwa kupiga hatua kubwa sana kupeleka umeme kwa wananchi. Tuna ajenda tulionayo hapa ni ya kuwaongezea kupeleka umeme kwa wananchi zaidi ya milioni 300 kati ya watu milioni 600 ambao hawana nishati ya umeme barani Afrika. Na sisi tumepiga hatua kubwa kwa kuwa na access ambayo ni asilimia 78. Na sababu hiyo ikawafanya waseme twende mahali ambako wamepiga hatua ili tuweze kutoa, tukawe kama shamba darasa hivi kwa wengine. Mtakumbuka vile vile kuwa sisi tunayo ajenda kubwa ambayo Afrika nzima aliyeiasisi ni Tanzania ya nishati safi ya kupikia. Rais wetu ambaye yeye amekuwa akisukuma na ameinadi vizuri sana. Mimi naona kila taasisi za kimataifa, washirika wa maendeleo duniani, development partners, wote wakija wanazungumza, rais ana kampeni yake inaitwa nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba mafanikio makubwa tuliyoyapata yametupa heshima ambayo yamefanya sasa waone kwamba mkutano uje hapa, na sisi tunafurahi kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa mwenyeji wa wakuu wa nchi wenzake ili tuje tujadili masuala ya nishati barani Afrika, tuwatoe watu wetu kwenye umaskini na kwenye giza kwa target ya watu milioni 300 ambayo Afrika bado wanahangaika kuwapelekea nishati.